Maana anajali maybe ni mtu wao ama ni mtoto wake ama ni mtu wako, unajali kabisa. Yaani unasikia tu ndawa, imagine hata kabla amalize dosi anza kusema ni kama dawa haifanyi kazi, acha nimpeleke abadilishiwe. Yaani unajali zaidi. So focus, maandiko inatusi tusijali in that way, tusikuwe careful in that way.
Na ndio daktari anakuambia maliza dosi kwanza, kama haitafanya kazi rudi.
Good. Rudi sasa. Lakini unakuta mtu maana ya vile ambavyo amejali zaidi, anajali zaidi, hata ndozi haishi. Kabla ana change, hakuna changes zinaonekana. Acha nirudi kwa mwingine. To make the matter worse, anabadilisha hata daktari. Daktari naye anaenda anampa madawa mengine tofauti na ile alikuwa amepewa. Maana kila mtu anapata
Mwisho mtu anakufa.
result zake. Mwishowe mtu analamba chini. Sababu unaanza kulaumu Mungu. Eh? So don't, kutoka leo tusianze kumerimu in that way. Hallelujah. Tusianze kusumbuka kwa hiyo njia, tusianze kujali kwa hiyo njia, tusianze kukua careful in that way. Hallelujah. Magonjwa inakuja, lakini don't focus sana kwa hiyo magonjwa. Focus kwa Kristo. Ujue kwamba Baba ndiye ako na uwezo wa kutoa ugonjwa. Hallelujah. Na in that way utakuwa sawa. Kwa hivyo unaondoa macho yako kwa Mungu, unaangalia kitu kingine. Unaondoa macho yako au unaondoa focus yako ile nilikuwa nasema umakini wako, mawazo yako yote yanaondoka kwa Bwana. Unaanza kuangalia kitu kingine, unaanza kufocus kwa kitu kingine ambacho sio sawa kabisa. Yes, you care, hiyo ni bado ku be careful ama hiyo ni kujali, lakini asi. Hallelujah. In a negative way, in a wrong way. Unaanza angalia kitu kingine. Unakuwa unajali mambo yanayoendelea kwenye maisha yako kuliko neno la Mungu, na hiyo sio sawa kabisa kwa mujibu wa maandiko. Haleluya. Hilo unakuwa mtu anajali kabisa. Yaani in fact kuna mtu leo hii nimesema, acha ili nipeane mfano hapo. Unajali mambo yanayoendelea kwenye maisha yako kuliko neno la Mungu, na hiyo sio sawa kabisa kulingana na maandiko ama kwa mujibu wa maandiko. Unakuta mtu amefunga 30 days, 30 good days kwa sababu ya siasa
Ama kwa sababu ya ndoa.
ama kwa sababu ya ndoa ama kwa sababu sio apate mtoto. Kwani mtoto anapatikana na maombi shwari? Hili anajali, na hakuna siku hata moja mtu kama huyo amefunga siku moja ama ametenga muda wake wa dakika 5 kuomba kwa ajili ya injili ipate kibali. Hiyo unasikia ana focus kwa vitu ambazo hazina maana kabisa. Bado anajali. Maana kama ni ndoa anajali ili isivunjike ni sawa, si mbaya. Sio mbaya. Na huyo mtu anajali kabisa ndoa ya sio mbaya, lakini anajali in a negative or in the wrong way. Hallelujah. Huyo ambaye anafunga kwa sababu ya siasa, vita isikue, nini kufanyike, sijui nini, anaanza kuendeshwa na haya mambo. Sio mbaya, sio mbaya. Maana hakuna mtu anataka vita, tunataka amani. Lakini sio mbaya. Lakini ndio hivyo, umeomba siku gani? Hizo siku tatu ulikuwa unafunga hivyo, ama siku zenye ulikuwa umetenga kwa sababu ya kufunga kwa ajili ya siasa, vita zisipatikane, ama mwenye ambaye atashinda. Yaani unataka, yaani unafunga kwa sababu mtu fulani ashinde. Alafu akishinda ndio nini? Hakuna siku hata moja umeenda ukafunga ama ukatenga muda wa kuomba au viongozi wapokee neno. Hakuna hata siku moja. Hakuna.
Hata umeshaifunga kwa ajili ya waamini wenzako.
Hata hujaifunga kwa ajili ya waamini wenzako.
Sasa unafunga kwa ajili ya siasa.
Imagine unafunga kwa ajili ya siasa. Yaani vitu hovyo kabisa. Bado unajali, si mbaya. Lakini unajali kwa njia ambayo haifai kwa mujibu wa maandiko. Yaani unakuta kabisa ni muamini ambaye ameokoka, ni mwokovu, lakini hakuna siku hata moja amejali kwa ajili, amefunga ama ametenga muda kuomba kwa ajili ya watumishi wa neno la Mungu. Lakini anafunga na anatenga muda kuomba kwa ajili ya wanasiasa. Tumepotea njia. Maji rudi kwenye mto bwana.
Mtu Hajawahi funga hata kwa ajili ya maana saa hii wahubiri wengi wanafika mahali wanakata tamaa, wanaacha mambo ya huduma. So wewe hujawahi funga ili hao wahubiri waendelee kuwa na focus, waendelee kuwa na katika uimara kwa neno la Mungu, waendelee kulisema neno la Mungu pasipokata tamaa. Wewe unafunga wasiondoe kiongozi fulani, asiondolewe, aingie muhula mwingine.
Maji.
Are you serious?
Yaani hujawahi funga hata siku moja.
Lakini wahubiri wanaacha kuhubiri Injili, wanarudi kwa shughuli zao. Wao hapo huoni
Hujawahi funga hata siku moja, wahubiri washikilie kabisa. Focus yao ilikuwa kwa neno, focus yao ilikuwa kwa huduma. Hujawahi hata siku moja. Lakini uko na muda wa kuomba zaidi kwa ajili ya kiongozi fulani asiondoke mamlakani. Na ni mwokovu, imagine. Unajua kama ni mtu ako ile side nyingine anaweza funga, maana hiyo ndio anaona umuhimu wake uko pale. Lakini unakuta watu ambao, maana mtu hajaokoka anaweza funga, hata hajui kufunga ni nini by the way. So unaposema kufunga, I'm speaking or I'm referring kwa wale ambao wanajua maana ya mfungo, lakini wanafunga kwa mambo ambayo si sawa. Yaani saa hizi watu wanaomba saa hii, unasikia mtu anasimama anasema hii wiki ni ya maombi. Tunaingia katika 21 days of prayer and fasting. Na cha muhimu wanaandika, ya kwanza tunaomba kwa ajili ya siasa. Ya pili tunaomba kwa ajili ya joto la kisiasa vile ilivyo nchini. Wanaweka mambo yote, lakini kwa hiyo 20 items haki hata moja hakuna lile ambalo utakuta kwamba lina focus kwa masuala ya rohoni. Are you serious? So that's why anawaambia msijisumbue kwa jambo. Sasa kujisumbua huku, unajua by the way mambo ni unajisumbua for nothing. Haya mambo. Sasa hebu niulize. Umeomba hayo yote, joto limeshuka. Penye unaomba joto liache kushuka, hiyo ni hali. Mind yake, kila kitu chake, kila kinachoendesha ni hali, ni mambo ambayo yana happen ama yanatendeka hapa duniani, sio neno la Mungu. Hallelujah. And that is not good at all, at all. Hallelujah. Unakuwa careful enough kwa vitu vingine, kwa mambo mengine. Hiyo si sawa kabisa.
hata kanisani ukifocus, kwa nini ukifocus watu, wingi wa watu, hautahubiri kilicho sawa.
Good. Ukianza kufocus umati, nataka tu sasa ni mchungaji. Kila siku yeye kufunga kwake, kuomba kwake, anaomba watu. Then